Hapana, chanzo kiko nje ya mamlaka yangu kwa sababu ni mambo ya kidaktari zaidi. Lakini mama ameugua kwa muda mrefu kidogo, lakini mwezi mmoja uliopita alikaa hospitali ya Muhimbili kwa angalau mwezi mmoja. Baada ya hapo madaktari wakatuambia tunaona anaendelea vizuri, kwa hiyo wakaturuhusu arudi nyumbani.
Na tukasema, ewe Adam, mkeo katika bustani na kuleni humo mazao popote mpendapo, lakini msiukaribie mti huu tu, mkawa katika wale waliodhulumu.
Amekaa nyumbani wiki moja tu. Juzi Ijumaa hali ikawa imebadilika ghafla, na Jumamosi asubuhi wanafamilia wakatupigia simu kwamba mama ametutoka. Kwa hiyo alikuwa amesharudi nyumbani.
Tunatamani sana kufahamu ukaribu wa baadhi ya waigizaji katika kipindi ambacho mama alikuwa anapitia ugonjwa. Ukaribu ulikuwa vipi?
Ulikuwa mkubwa sana, ulikuwa mkubwa sana. Mama yetu ameumwa karibia miaka 2. Haikuwa jambo dogo, na nakumbuka namna ambavyo waigizaji tuliwahi kujisimamia wenyewe wakati fulani, si kwa nia mbaya, kwa nia njema.
Lakini shetani aliwatelezesha hao wawili akawatoa katika uongofu wao, na tukasema, shukeni ndani maalum mlipomwona, katika ardhi yatakuwa makazi yenu na starehe kwa muda.
Mama alikuwa anahitaji kidonge kimoja kinachopatikana South Africa chenye thamani ya milioni 3 kasoro. Kidonge kimoja cha milioni 3 kasoro. Tulijishika na familia kama waigizaji tukaweza kuhakikisha hilo linapatikana, na baada ya hapo tumeendelea kushikamana na mama yetu. Tunamshukuru Mungu ametupa nafasi nzuri sana sisi kama wanatasnia kuweza kushiriki hatua moja mpaka nyingine ya mama yetu.
Kisha Adam akapokea.
Tunamshukuru Mungu sana.